Ila kuanzia sasa nimetangaza vita. Na ameona anapenda sana kupita huku, anaenda ukweni kwao, kwa sababu njia yangu nayokaa kwangu mimi lazima apite kila siku. Hata juzi amepita na range yake feki, anaenda ukweni kwao. Nimwangalia, nitamfyatua manati, lazima apite. Ninapokaa mimi nyumbani kwangu, mimi kwangu ni hapa, yeye lazima apite aende ukweni kwao hapo juu. Ukweni kwao ni hapo juu. Ni kiasi ambacho naweza nikakaa na manati nikaanza namfyatua na manati, kwa sababu ana sifa ile renji. Unatembelea renji afu ufungi vioo. Jamani, mimi tangu nizaliwe ndio naona maajabu haya. Unatembelea juzi sikapita pale. Nipo kwangu, nilikuwa niko na nani? Nilikuwa kuna mtu nilikuwa naye. Hajafunga vioo. Unatembelea renji ufungi vioo, renji. Unajua matumizi ya renji wewe? Renji ufungi vioo, uwasha hata AC. Nimetoa onyo na nimetangaza vita kwa wale vielele wanaomvamia Rayvanny wakae pembeni, lakini natangaza vita kwa mla sigara poli. Nimemaliza. Kama kuna mtu ana swali namkaribisha kwa ajili ya swali. Kama hakuna swali, karibu.
Okay, mi swali langu ni kwamba nyinyi timu Rayvanny, mashabiki, wewe pamoja na Rayvanny mwenyewe, inaonekana mnamogopa sana Diamond, ndio maana mnashindwa kuzungumza kweli. Kwa mfano juzi juzi Rayvanny kapanda kwenye show ya Nandy, karudi kapewa bili alipe milioni 50, lakini nyinyi mnaogopa kusema ukweli kwa sababu mnamuogopa Diamond. Ukiwemo wewe, wakiwemo mashabiki zake wenyewe, kazi ni kupiga magoti kwa Diamond. Ni uongo au ukweli?
Mimi namuogopa Diamond. Mimi Diamond ananilisha. Mimi Diamond ananivisha jamani. Mimi nimuogope kwa lipi? Wala Rayvanny hamuogopi Diamond. Rayvanny anamheshimu. Na yeye anasema eti ameenda kupiga show kwa Nandy, sio amelipishwa milioni 50. Nani kakwambia? Mbona Watanzania mnapenda kubumba bumba, kutengeneza tengeneza sintofahamu? Hakuna cha milioni 50 Rayvanny aliyolipishwa, haipo. Ni watu tu wanajaribu kutengeneza maneno, wanajaribu kuumbaumba. Mradi tu yule kijana maskini ya Mungu anajaribu kumchafua. Tafadhalini msimchafue Rayvanny. Rayvanny hayuko hivyo. Ndugu yangu, umenisikia?
Nakusikia.
Usimchafue Rayvanny na usijaribu. Umenielewa? Siku nyingine nitakurukia na kamera yako hiyo. Yaani Rayvanny sio mtu wa kumgusa. Jamani, tuulize maswali ya msingi na maswali ambayo yanaweza yakajenga. Huyu ni msanii ambaye pekee yake maskini ya Mungu wa Afrika Mashariki ndio tunabakiwa tumlee. Hao wengine wamebaki wapuyangaji tu, wanapuyanga, hamna kitu wanachokifanya. Niliona mikono mingi. Mimi napenda maswali, leteni swali gumu nalitaka. Dada.
Mnasema sijui mvuta moshi wewe unavyomuita kwamba
Mla sigara poli sio mvuta moshi, mla sigara poli au mla mioshi, ehe.
watu sijui wakupige sijui nini. Kesi yako ipo kituo gani? Alafu pia vile vile tuhuma unazozitoa ni kubwa kwa msanii, inachafua image. Ikitokea amekufungulia mashtaka, una ushahidi wa kuthibitisha unavyosema?
Wewe mimi nilivyotatuliwa hivi wewe unaona raha. Wewe unasema mimi natoa nani? Mimi nilivyotatuliwa hivi ubongo mpaka umesheki, wamekuja madaktari kutoka India, wewe unaona raha. Sasa kwa taarifa yako mimi ndo nimefungua mashtaka kwa sababu mimi nimevamiwa na watu. Kwa hiyo mimi hapa tayari nina faili. Yes, ana faili ile la mwanzo la kusema mimi ninamchafua. Mimi nina faili la kuvamiwa. Kwa hiyo tutakutana mahakamani, mwenye faili la kuchafuliwa na mwenye faili la kuvamiwa na majambazi. Maana wametumwa vibaka. Sasa tutakutana mahakamani sasa tuone hilo faili la nani litakuwa kubwa. Swali lingine. Uliza.
Mr. Pimbi, wewe sasa hizi umeshakuwa mtu mkubwa, najua Pimbi Empire na kuna watu wako.
Mimi ni mtu mzito.
Kuna watu saizi wana nguvu sana, wanaweza kama mabodyguard wako wakakulinda. Kwa mfano Mandonga. Mbona hata uzungumzie kwamba labda Mandonga unaweza ukamchukua naye aje kulinda hapo?
Umeongea kitu cha msingi sana. Umeongea kitu cha msingi. Tena nilikuwa nimesahau. Nimemtuma Matiabo, nimemtuma Kinasa Msukuma. Nimemwambia namuhitaji. Wameka waliniambia bana Pimbi unahitaji ulinzi. Lakini katika kuchunguza kwangu sijaona ulinzi unaofaa. Sijaona. Kila nikimwangalia Hassan Mwakinyo mdebwedo. Nikimwangalia huyu nani wa Morogoro, Kiduku mdebwedo. Huyu Mzalamu Nani huyu? Dullah Mbabe, Mdebwedu. Huyu mtoto wa Manzese huyu. Mdebwedu. Mandonga ni mtu kazi. Mandonga ni mtu ambaye anaiweza shughuli. Na nimemwagiza Kinasa pamoja na Matiabu, haya mabilionea. Maana nimeambiwa Mandonga ili kumpata ili awe security wako. Mandonga kumpata lazima uwe na karibu takriban bilioni 30, 20, 25. Mandonga, wewe unakataa kuna mtu anayefanya vizuri anaye trend kuliko Mandonga? Hata huyo unayemsema Mlasigara Poli na huyo nani, kuna mtu anaye trend kuliko Mandonga? Sasa nikikwambia milioni 20 35 unakataa nini? Nimemtuma Matiabo pamoja na Kinasa Msukuma. Nimemwambia naomba nendeni kazungumzeni vizuri na Mandonga. Nataka Mandonga awe mlinzi wangu. Kwa kuanzia sasa nadhani baada ya wiki mbili mtaanza kuona Mandonga ni security wa Mr. Pimbi. Nitazungukwa na Mandonga, ngumi ya kuzimu. Sasa huo mlasigara poli wenu ajisutu siku nyingine atume au vibaka wake. Watakutana na ngumi ya kuzimu ya Mandonga. Tumemaliza.
Kuna swali la mwisho.
Ufanye mchezo. Naenda kulindwa na Mandonga. Mandonga anaenda kunilinda.
Okay, Mr. Pimbi, kwa sababu umesema mnalindwa kama unawindwa sasa kama swala hivi polini.
Ni swala anayewindwa na
Na uzuri bado hujamtaja anayekuwinda, labda tu tutajie kwa wanyama anayekuwinda ni yupi tujue. Ni simba, chui au tembo?
mimi Safi. Swala mimi ndio kitu cha ajabu hichi mnatakiwa mjiulize. Kawaida mimi ni swala maskini ya Mungu. Kawaida swala utasikia anawindwa na mbwa mwitu, anawindwa na mbwa, anawindwa na simba. Umeshawahi kuona lini tembo inawinda swala? Nyie tangu mzaliwe mmeshawahi kuona lini tembo anawinda swala? Anayeniwinda ni tembo.
Mnyama mkubwa wewe.
Ni mkubwa wapi? Hana ukubwa wote. Tembo sio shughuli yake kuwinda swala.
Kula majani.
Sasa tembo ananiwinda maskini na Mungu. Atakutana na Mandonga. Aendelee kuwinda, atakutana na Mandonga.
Lakini yule anakula majani.
Sawa, aje tu tutakutana na Mandonga huko mbele. Tumemaliza. Thank you very much. God bless you kwa kujeni. Namaliza jamaa. Ila kuanzia sasa nimetangaza vita. Na ameona anapenda sana kupita huku anaenda ukweni kwao, kwa sababu njia yangu nayo kaa kwangu mimi lazima apite kila siku. Hata juzi amepita na range yake feki, anaenda ukweni kwao. Nimwangalia nitamfyatua manati. Lazima apite. Ninapokaa mimi nyumbani kwangu, mimi kwangu ni hapa, yeye lazima apite aende ukweni kwao hapo juu. Ukweni kwao ni hapo juu. Ni kiasi ambacho naweza nikakaa na manati nikaanza namfyatua.